Kwa majina naitwa Judy Wambui. Mimi ni mzazi, pia mimi ni mwalimu. Mimi nimeshikilia katika upande wa watoto, especially the teenagers, girls and boys. Tumekuwa na masomo ya watoto hawa tangia mwezi wa tano korona ilipoanza. Tuliona si vyema watoto wakae bure ili wasiji involve kwa mambo ambayo itadhuru maisha yao. So tumekuwa na hii program na nashukuru the Blink International kwa sababu tumeshikana na wao katika kusaidia hawa watoto, na nashukuru ni kwa sababu tulianza na tumemaliza vizuri. Nashukuru. Okay, ili tuanze hii program tulitazamia kuwa watoto hawaendi shule, kuna madhara mengi yalikuwa yanawakumba na mengine yalikuwa yanawaangalia out of kuwa idle, walikuwa hakuna jambo ambalo wanafanya kama vile walizoea kuwa shuleni. So tuliona ni vizuri tuwe na hii na programs or tuwe na masomo ambayo itawasaidia. One thing tuliona they are wanaroita sana au wanazunguka hapa na pale ni kwa ajili hakuna kazi ambayo wanafanya. Considering sisi hatuko pale kijijini ambapo kuna mashamba watoto wengine watalima wachunie ng'ombe. So tukaona ni vyema tukue na program ambayo itasaidia watoto to keep them busy, ili kujiepusha na hali pengine ya kujiinvolve katika group ambazo ni mbaya, ambazo zinaweza waelekeza katika pengine utumiaji wa madawa, wasichana kupata mimba ya mapema na ule kuanza pengine urafiki wa mapema na pengine kujiingiza katika hali ya wizi. Ya ile challenge ingine tuliona itasaidia ni kwa sababu watoto wengi wametoka hata familia ambazo kidogo ziko chini ya katika hali ya kujikimu. Kwa hivyo tuliona ni vizuri ya watoto wakiwa katika hii program wanapata ile hata chakula ya lunch ambao tumeona bado imewasaidia watoto na wamekuwa hata mwili wao wamejenga at least ya health wise ya. Okay, jambo moja ambalo limejitoa katika maisha ya watoto baada ya kuwa na hii kipindi kizuri cha masomo. One thing, watoto wetu wamepata courage, especially wale wametoka at a humble background, wamechukua courage that vile walikuwa na waoga, ni waoga waoga, kujihisi wako chini, hawana say. Nimerealize that sasa wanaweza ongea, wanaweza jiongea. Kwa hivyo ninafikiria mtoto hatajipata katika, pengine unakuta mtoto anaweza jiingiza katika hata kujiua ni kwa sababu hana ile courage ya kujiexpress, lakini nafurahia ni kwa sababu they have gained the courage. Jambo lingine nimefurahia ni kuwa hata health wise nimeona imekuwa vizuri ya unaona at least mtoto amegain weight, hata uso wake umechangamka. Na jambo ambalo ni la muhimu zaidi ni hali ya mienendo yao. Ya tumenote ya kuwa watoto after hii masomo wameweza kutulia, wameweza kukua responsible na ile ingine discipline imekuwa ya juu sana, kwa sababu ukitazamia pengine mahali ya watoto wamelelewa ni mahali wamelelewa na watoto wa aina yote, lakini wameanza kujichagua na kuoneshana kuwa watoto wako na nidhamu. Ya tunashukuru.
Ah, perfect.
So far naweza sema ya kuwa imekaa ni kama tumemalizia, lakini ninaamini ndio tumeanza. Ni kwa maana sasa tumepata ambassadors katika vijiji ambao wataenda kufunza wenzao. So ninafurahia kwa sababu pengine mwalimu hatafika kila mahali, lakini sasa watoto watatusaidia, they will be our ambassadors. Wataenda huko nje wafunze wengine kile wamefunzwa, na out of their behavior ninaamini wengi watasoma kwao na watakuwa na nidhamu pia. Jambo lingine pengine ningeomba kati Blink International ni kuwa kuna usaidizi wa mtoto kibinafsi. Unakuta mtoto mwingine ametoka katika very very humble background.
So kama ningekuwa ni ombi langu watoto hawa waone tu vile watasaidiwa, especially kuona that wamemalizia masomo, kwa sababu tunajua education is the key. So kama watawashikilia waone watoto wale wamesoma na wamemalizia, wasiwe watoto wanafukuzwa shule kila wakati, kwa sababu challenge hizo zimeelekeza watoto kujiingiza katika mambo ambayo ni mabaya. So kama watawasaidia, na hasa ningeomba upande wa girls. Our girls wako na shida ya sanitary pads. So hilo tu ndio jambo ambalo ninasikia ni guzo kubwa sana kwa msichana. So ningeomba kama wanaweza cater kwa hawa watoto wetu, msichana anajua kila mwisho wa mwezi atapata packet of pad, itakuwa njema zaidi na itakuwa ya msaada kwa watoto na the society at large. Yeah, nashukuru.